Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Mariam Humphrey, nimetoka Kibaha. Baba, ninashukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa ukiniombea na makuhani wa mahali hapa.
Ehe.
Mambo mengi ya sirini nimeyajua, yamefichuka.
Yamefichuka. Mm.
Mume wangu niliyekuwa nampenda kuliko kitu chochote, kumbe ndio anayeitaka nyota yangu.
Ehe. Sasa
Waganga wa kienyeji wenyewe wamechukua namba ya simu kwenye simu yake na kunipigia, wakasema, dada, sisi hatujui ukoje, mwambie mme wako hatukuwezi, tunaharibiwa mambo yetu.
wewe nyanyuka kwenye kiti chako, piga mikono mingine mikubwa. Watashindana lakini hawata.
Shinda.
Wao wenyewe wamechukua simu waganga.
Waganga wale wale nikawauliza, namba zangu mmepata wapi? Wakaniambia tulibidi tumdanganye ili aweze kutupa namba. Kwa hiyo huko mahali unakoenda, hiyo nyota yako haifai kushikwa na mtu. Baba, ninashukuru kwa maombi yako.
Geukia jirani, mwambie hakuna wa kukugusa, hakuna wa kukuzuru.
Nashukuru kwa maombi yako.
Hayupo.
Waganga na wachawi wanasarenda.
Wote.
Nani atakaye kukwamisha kufanikiwa?
Hayupo, hayupo,
Ruka juu, sema hayupo wa kunizuia.
hayupo kunizuia.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Mikono mingine mikubwa zaidi.
Amina sana.
Ehe.
Na pia baba, ninashukuru kwa maombi yenu, maombi ya makuhani wote hapa.
Ehe.
Nyumba ninayoishi ni kubwa sana, ni kama kasri, lakini naishi peke yangu.
Ehe.
Mume wangu alipoona nyota imekataa kuchukuliwa, aliondoa watoto wote, akaondoa kila mtu, nikabaki mimi kama mimi. Lakini nimemwona Mungu wa madhabahu hii akinitetea kila ninapoitwa leo.
Eh. Ehe.
Mpaka mwenyewe ananiambia wewe ni mchawi, haiwezekani unakaa nyumba kubwa namna hiyo. Majirani wananiita mimi ni mchawi, haiwezekani unakaa nyumba kubwa namna hiyo.
Walishindana na wewe wakakushindwa, sasa lazima wakugeuzie kibao.
Lazima.
Upako wa Yesu ni mkubwa kuliko upako wa shetani.
Ndiyo.
Lazima wakuite mchawi kwa sababu hawana lugha nyingine ya kujitetea.
Haipo, haipo, haipo.
Lakini ukishaona namna hiyo ujue umeshawashinda na kuwaweka chini.
Tayari, tayari, tayari.
Ehe.
Pia katika hali hiyo hiyo ya kushindana na nyota yangu, alisitisha huduma kwa watoto wale ambao ni wa kwangu. Mtoto wangu akawa hana ada, hana nini. Nikachukua penseli nikamwambia Mungu, mtoto wangu hawezi akasoma.
Penseli ya madhabahuni.
Penseli ya kutoka ngomeni.
Ndiyo, sikumwambia mtu, nakujaga na dadangu hapa, lakini sikumwambia. Nikamwambia Mungu, kama uishivyo mwanangu haruhusiwi kuulizwa kitu chochote. Na ilikuwa hivyo. Amefanya mtihani, amepasi kwa viwango vya juu. Anasema watoto wake wanarudi nyuma, kwangu wanasonga mbele, mimi ni mchawi. Lakini jina la Yesu kuhani Musa ndio limenisaidia mpaka kufika mahali hapa. Mungu awabariki makuhani wote, awabariki kuhani Musa.
Ongeza mikono mingine mikubwa kwa Yesu. Sante sana, na Yesu akakufanyie makubwa zaidi.